Naam, namna hiyo napokea kijiti kutoka kwake Juma Muhammad kwa ajili ya kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za michezo kitaifa. Kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Madagascar siku ya kesho, kocha wa timu ya taifa Mohamed Morocco na mchezaji Aishi Manula wamezungumza na waandishi wa habari kuelezea namna walivyojipanga ili kuhakikisha wanapata alama ya ushindi ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu hatua inayofuata, lakini pia wamewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani.
Tunatarajia ugumu fulani au ugumu mzuri kama ambao tumepata mechi iliyopita. Kwa hivyo mimi nafikiri tumerudi katika kitu kizuri ambacho tumeweza kucheza na kitu kizuri ambacho kipo Madagascar tumeweza kuwaona anacheza, na naamini kwamba hata CECAFA tulikuwa nao COSAFA tuliwaona kule most of them. Nafikiri wana wachezaji 14 ambao tushakutana nao kule. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho kwa kwetu sisi ni timu ambayo tayari tushaweza kuiona their strategies na weakness and strong point zao. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi na mechi iliyopita imetufunza kitu kiasi fulani, tukiona kwamba walikuwa wanacheza low block nyuma. Kwa hiyo tumelifanyia kazi kwa siku mbili theory and practical, siku mbili tatu, siku mbili ambazo tumepata muda. Tuko tayari na naamini kwamba tutakutana na hicho kitu. Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tuna destroy hicho kitu kwa kesho. We want to win all of four games. So I believe that tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwa pamoja wote, au tuna wachezaji wazuri katika kikosi chetu. Sisi hatuna wachezaji ambao labda utampumzisha au mchezaji mwingine. Naamini kwamba wote ambao tumewaselect wako katika kiwango kizuri. Kwa hivyo sisi hatuja qualify. Sisi hatuja qualify bado, sio tunahakikisha kwamba tunataka kushinda mechi ya kesho. Kwa hivyo hakuna haja ya labda kumtafuta mchezaji gani, na mimi naamini tuna squad nzuri na mmoja mchezaji yote ambaye atapata nafasi anaweza akacheza na akatuwakilisha vizuri. So.
Kwanza asante, lakini kubwa ni kwamba tangu tumeanza tumekuwa na malengo ya kila mchezo na kila mchezo umekuwa muhimu kulingana na situation yake, lakini kwa mchezo huu nadhani kwa upande wetu wachezaji, akili yetu ni kuhakikisha tunapata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao unaenda kutupa taswira ni nafasi gani tunataka tumalize katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu tunawaomba zaidi Watanzania kwa namna bora ambavyo wameendelea kutusupport na kujitokeza katika uwanja wa mechi na wameendelea kushangilia kwa nguvu zote. Ndio kikubwa ambacho tunakiomba, na kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani, ni matumaini yetu katika mchezo huu basi Watanzania watajitokeza kwa wingi kuliko hata michezo miwili iliyopita, kwa sababu ni mchezo ambao tunapaswa kwa kila hali na mali tuweze kupata ushindi, kwa sababu tutakapopata ushindi tutajiwekea katika mazingira mazuri zaidi na hata kutupunguzia pressure ya mchezo wa mwisho, kwa sababu tutakuwa kuna mchezo wa mwisho tunapanga tu kwamba tunataka tumalizeje kwenye kundi ili tukakutane na nani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa niaba ya wachezaji waweze kujitokeza kwa wingi kesho kuhakikisha tunavuka matarajio yale ambayo tumekuwa tukiwaona kwenye mechi mbili zilizopita. Hata kama tukijaza uwanja itakuwa bora zaidi, tukianza kushangilia katika dakika kwanza mpaka ya mwisho, zaidi itatupa nguvu zaidi na hamasa katika mchezo ambao akili zetu zinatuambia tunatakiwa tuende tukashinde ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya kwenda robo finali.
Baada ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuitoza milioni 24.81 shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kukiuka kanuni za usalama kwenye mchezo kati ya Tanzania na Burkina Faso wa CHAN 2024 kutokana na baadhi ya mashabiki wa Tanzania kuingia uwanjani wakiwa na bendera zilizokuwa na fimbo na picha za viongozi wa kisiasa kinyume na taratibu za CAF, Ambazo zimekataza kuingia uwanjani na vitu vinavyoweza kuwahatarisha kwa usalama wa wachezaji, viongozi na mashabiki. Hatimaye TFF imetoa mwongozo kwa mashabiki kufanya maombi ili kuruhusu kuingia uwanjani na mabango na bendera. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limebainisha namna ya kutuma maombi kupitia barua pepe ya CAF iitwayo security@cafonline.co cafonline.com siku moja kabla ya mchezo kwa kuambatanisha picha ya rangi ya mabango shabiki utakaloingia nalo uwanjani. Haya yanajiri baada ya taarifa rasmi ya CAF kuwa TFF imekiuka masharti ya usalama na ulinzi kama ilivyobainishwa kwenye kanuni za nidhamu za CAF, hasa vifungu vya 82 na 83 pamoja na vifungu vya 24 na 28 vya kanuni za usalama za CAF. TFF inatakiwa kulipa faini hiyo huku ikikumbushwa kuhakikisha mashabiki, viongozi na wachezaji wake wanafuata taratibu na maadili ya mchezo wa mpira wa miguu. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF leo limetoa orodha ya vilabu 75 bora vya mwaka 2025 ikizingatia viwango na alama walizokusanya kutokana na ushiriki wao katika mashindano ya CAF na michuano mingine mikubwa barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania, Simba Sports Club imeorodheshwa kwenye nafasi ya 5 ikiwa na alama 48, ikithibitisha nafasi yake kama moja ya nguvu kubwa za soka barani. Yanga Sports Club imechukua nafasi ya 12 kwa alama 34, ikiendelea kudhihirisha ushindani wake katika ngazi ya kimataifa. Namungo nayo imetajwa kwenye nafasi ya 75 ikiwa na alama 0.5, ikiwa ni matokeo ya ushiriki wake katika mashindano ya kimataifa katika kipindi kilichopita. Orodha hii ya CAF hutolewa kila mwaka na hutumiwa kama kipimo cha maendeleo na ushindani wa vilabu barani Afrika. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya ameungana na wadau wa michezo, taasisi na watu mbalimbali kuomboleza kifo cha aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Wanamichezo hao wamemwelezea Ndugai kuwa alikuwa ni kiungo kikubwa katika michezo na hiyo inatokana na kuwa mpenda soka, hususan timu yake ya Simba ambayo alikuwa akiishabikia. Nyambaya amesema Ndugai alikuwa shabiki mkubwa wa Simba na timu ya taifa Taifa Stars, huku akiwa mcheshi mwenye utani kwa timu zenye upinzani hasa Simba na Yanga. Sambamba na hilo pia Nyambaya amesema watayaishi yale ambayo Ndugai alikuwa akiwashauri katika kukuza michezo hapa nchini.
Sisi kama wanamichezo, viongozi wa mchezo, nakumbuka sana mzee wetu Ndugai ni mwanamichezo asas wa mpira na ni shabiki kubwa sana wa timu ya Simba Sport Club, na mara nyingi nakumbuka hata safari nyingi za mpira. Mara mwisho tumesafiri kwenda Morocco kwenye fainali ambao tuenda kushiriki, mzee Ndugai alikuwepo. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani ambaye alikuwa na mzee ndio mwanamichezo alikuwa amependa mpira na hata timu ya taifa alikuwa anapenda kuongoza na timu taifa kwenda kuwapa support timu. Ni kiongozi ambaye anakuwa anapenda sana mpira na ukikutana naye hasa alikuwa anatuambia, anatufundisha uzalendo, tupende nchi yetu, tujitume, tutengeneze timu, tuendeleze mpira katika nchi yetu. Iwe mfano nzuri, maana alikuwa anasema mpira ni kuunganisha, ambao unaunganisha watu wengi kwa wakati mmoja.
Mara baada ya pambano kuu la Masumbwi Da Boxing Derby lililowakutanisha Nasib Ramadhani na Ibrahim Classic kutopata mshindi, uongozi wa bondia Nasib umeweka wazi wa pambano hilo marudiano linalotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu, tayari mazungumzo yakiwa yamekwisha anza na promota wa pambano hilo. Tuungane na mwanamichezo wetu Eden Bahati kwa taarifa zaidi.
Mara baada ya pambano la Nasib Ramadhan na Ibra Class kuamuliwa na kuwa sare, leo tumetembelea hapa Fay Heroes na tumeweza kuzungumza na mkurugenzi wa jimu hii ambaye yeye ameweka wazi kwamba Kuna taratibu za pambano hilo kurudiwa. Nafasi hii twende tukamsikilize kile ambacho anakizungumza, lakini kubwa zaidi ni kwamba pambano hili linaweza likarudiwa mwezi Novemba au Disemba.
Kwenye process za rematch, na nadhani Mwenyezi Mungu akijalia inshallah mwezi wa 11 rematch inaweza ikawepo kati ya Nasibu na Ibra. Tunasubiria wadhamini wetu wakubwa ambao ni Azam walipitishe. Nadhani rematch iko njiani kwa sababu hatujaridhika wala hatujakubaliana na matokeo, kwa sababu nilichokuwa naamini ni kwamba Nasibu hawezi kupigwa na Ibra kwa ngumi za 1-2 au jab jab, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tokea tunajiandaa kimazoezi tulikuwa tumepania kwamba lazima tushinde. Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, uwezo afya ikiwepo lazima tushinde, na ni kweli tumeshinda, sema hatukupewa ushindi.
Lakini pia amezungumzia nafasi ya mabondia wa kike katika jimu hii ya Fei Heroes.
Hapa bondia tuliokuwa nayo wa kike ni Jessica peke yake, Superbad. Lakini kuna bondia, wapo mabondia lakini wako nje ya nchi. Kuna bondia na bembeleza sana nimchukue kwenye management yangu, lakini kuna vitu bado sija vi figure out, that's why imekuwa sio rahisi, lakini tutakuja kuongeza mabondia.
Kutoka hapa katika jimu ya Fei Heroes, mimi ni Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Shukran Eden Bahati, mtoto mdogo huyo, kwa taarifa hiyo. Semina ya kimataifa ya usalama wa mashindano ya magari imeendelea kufanyika jijini Dar es Salaam, ikisimamiwa na kuongozwa na Shirikisho la Kimataifa la Mchezo wa Mbio za Magari Duniani FIA, ikiwakutanisha viongozi na madereva wa mataifa zaidi ya 7 barani Afrika, yakiwa na lengo la kuimarisha na kusimamia usalama katika mashindano ya ndani na nje ya Afrika. Semina hiyo imefanyika kwa usimamizi wa FIA, umeshiriki viongozi wa mataifa ambayo yamekuwa kinara katika mashindano mbalimbali Rally Africa, huku wengi wa washiriki wakionyesha mabadiliko chanya kutoka na elimu mpya walioipata.
Hizi nchi ndo mchezo wa mbio za magari wa round ya Africa, African Rally Championship ndo zinapofanyika. Kwa hiyo hii warsha ililenga kuwaita wale ambao wanaandaa mashindano wazingatie yafuatayo kwenye swala zima haswa la kiusalama. Mchezo huu usalama ndo kila kitu tu. Yaani bila usalama mchezo utakuwa umeharibika.
Tulipofika tulianza na theory session kwanza, na kwa hiyo theory session kitu mmoja mpya nimeona tumejifunza ni jinsi ya kuprepare kile tunaita safety plan. Yeah, so safety plan kulinganisha na vile tumeitengeza, tuseme tumekuwa na WRC tangu 2019 sisi. So difference kidogo yenye nimeona yenye ni vile tunafanya placement ya resources zetu.
Of what we've a lot of knowledge, a lot of insight on improving on our safety back in our federation and during our rallies and our events. So I'm extremely happy, honored to be here.
Very insightful. It's a wonderful workshop because safety in motorsports, any kind of motorsports, cannot be overemphasized. This is, it also helps mitigate risks, for spectators, the drivers, and even you yourselves, the media.
Na taarifa hiyo ya mbio za magari na hiyo semina ambayo watu wamepatiwa inatokea utuo kwenye habari za michezo kitaifa. Na sasa tukaangaze katika upendo wa michezo kimataifa.
Beki wa timu ya Chelsea na timu ya taifa ya Uingereza Levi Colwill atakosa sehemu kubwa ya msimu wa 2025-2026 baada ya kupata jeraha la anterior cruciate ligament ACL wakati wa mazoezi mapema wiki hii. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya klabu, Colwill amefanyiwa upasuaji uliokuwa na mafanikio na atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi kadhaa. Jeraha hilo pia litatishia nafasi yake ya kuwania nafasi katika kikosi cha Uingereza kitachoshiriki kombe la dunia mwakani. Colwill mwenye umri wa miaka 22 amekuwa sehemu muhimu ya safu ya ulinzi wa Chelsea tangu kurejea kutoka kwa mkopo Brighton mwaka 2023, na msimu uliopita alicheza mechi muhimu ambazo zilisaidia klabu kufuzu ligi ya mabingwa Ulaya. Chelsea sasa inatazamiwa kutafuta mbadala wa muda mfupi ili kuimarisha safu ya ulinzi wakati Colwill akiendelea na safari ya kurejea uwanjani. Shaban Mpute, Channel 10 Plus.
Naam, habari hizo za kimataifa zinatokea utuo kwa upande wa habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Juma Muhammad kwa ajili ya kuhitimisha habari ya usiku mzima wa leo.